Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kutoa kombe, ijapokuwa hata Yanga pia ana nafasi, lakini bado ukitazama mizani, uzoefu, matokeo yao ya nyuma na quality ya wachezaji, bado USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kushinda taji.
Yes, assalamu alaikum mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unatutazama. Tarehe 17 2023 Mei ndio siku ambayo Young Africans wameweza kuandika historia kwenye uwanja wa kule kwa Madiba nani kule South Africa, wameweza kuingia hatua ya fainali mara baada ya kuweza kumuondosha Marumo Gallants. Mchezo wa kwanza Yanga aliweza kushinda ushindi wa magoli mawili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na jana waliweza kumalizia duru yao ya pili, hatimaye wameweza kuingia miguu yote miwili kwenye fainali. Sasa fainali ni Yanga na USM Alger. Mbele yako tupo na moja ya watu ambao wanafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya mpira. Tunajaribu kuchagiza ama kuangalia ipi nafasi ya Yanga kwa USM Alger, kwa nafasi, kwa ubora wa kikosi cha klabu ya Yanga, kuna uwezekano wa kwenda kweli fainali ama upi ubora wa USM Alger ambao huenda ukamkwamisha Yanga kuiona fainali? Hazard, mambo anaenda, unaionaje USM Alger?
Naam, ndugu yangu. Mungu anasaidia.
Ni timu ya daraja gani kwa Yanga?
Fainali itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu zinakutana timu zote bora. Yanga wako vizuri, USM Alger pia wako vizuri, na uzuri huo unatokana na kwamba vilabu vyote vimeingia hatua ya fainali. Huwezi ukafika tu fainali kama wewe sio bora, kwa maana wamecheza hatua ya awali, wamekuja wamecheza hatua ya makundi, wamekuja wamecheza robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Kwa hiyo fainali inakwenda kuwa ngumu, inakwenda kuwa ngumu, yoyote anaweza akawa bingwa, japokuwa USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kutoa kombe, kwa sababu kwanza ana advantage ya kuanzia mechi wa ugenini. Kama unavyojua Waarabu wana uwezo mkubwa sana wa kucheza mechi hasa wanapoanzia ugenini na wanapoenda kumaliza nyumbani pia wana uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kutoa kombe, ijapokuwa hata Yanga pia ana nafasi, lakini bado ukitazama mizani, uzoefu, matokeo yao ya nyuma na quality ya wachezaji, bado USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kushinda taji. Lakini Yanga pia siwezi kumnyima nafasi moja kwa moja, lakini USM Alger anampa nafasi kubwa sana. Yes.
Wakati michuano inaanza, Yanga walisema wanatamani wafikie makundi. Dhamira yao kubwa ilikuwa makundi. Walipofika makundi wakasema hapana, makundi sio nafasi yetu, nafasi yetu ni robo. Mara baada ya kuweza kufika robo wakasema robo mbona ya kitoto, wacha tufike nusu. Na jana wakaweza kukata shauri ya kusema nusu haitufai, tunafika fainali. Kwa uthubutu ambao Yanga wameuonesha, binafsi huwezi kusema kwamba Yanga anachukua kombe. Huwezi kudiriki kuongea kauli.
Yeyote ambaye anaingia fainali kwanza anapewa nafasi ya kuchukua kombe. Sio kwamba sijampa nafasi Yanga ya kuchukua kombe, hapana. Lakini katika timu mbili unatazama yupi uwezo wake upo juu zaidi. Sawa. Sio kwamba nimemnyima uwezo wa Yanga kuchukua kombe, lakini ukiangalia kati ya Yanga na USM Alger, nitampa nafasi USM Alger kutokana na quality yake, experience yake na vitu kama hivyo. Ukirejea nafasi ambayo Yanga Afrika amefika, vilabu vyetu vyote vya Afrika Mashariki pengine na Afrika kwa ujumla, wote wanatamani kufika ile hatua. Sio Simba, sio Azam, vilabu vyote vinatamani kufika ile hatua, kwa sababu ukirejea huko nyuma miaka 30 nyuma ndo timu ya Tanzania imefika hatua ya fainali, Simba Sports Club mwaka 93. Kwa hiyo tazama hii distance miaka 30 tangu Simba imeshiriki na kufika hatua ya fainali mpaka hii mwaka 2023. Miaka 30 nyuma ndo timu inachukua kombe. Kwa hiyo ni kipande kirefu, lakini rejea hapo, tazama ni timu gani Afrika Mashariki imechukua kombe hili. Ni timu moja tu, Gor Mahia ya Kenya ndo ambao wamechukua kombe mwaka 1987, miaka takriban 37 mpaka sasa hivi. Kwa angalia hii distance hapa, timu moja tu kwenye ukanda wenye mataifa takriban matano na kuendelea. Tukitazama Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda na Burundi. Achana na hawa ambao wamekuja sasa hivi Sudan, Kongo na mataifa mengine. Hawa watano tu. Klabu ambazo zimefika fainali ni klabu tano tu. Imefika Simba FC ya Uganda, imecheza fainali, imefika Gor Mahia ya Kenya, imefika Sports Club Villa, imefika Simba Sports Club, imefika na Yanga. Vilabu vitano tu kwenye mataifa yote Yote matano ya Afrika Mashariki ukijumlisha na mataifa ya ambayo yameingia sasa hivi kama Sudan na wengine, tunapata vilabu saba, kwa maana tunapata pamoja na Al Hilali pamoja na El Merreikh. Lakini tukirudi huko ambao tulikuwepo tangu huko nyuma, maana yake kwenye mataifa matano ni vilabu vitano tu ndio ambavyo vimecheza hatua ya fainali na ni klabu moja tu ndio ambayo imechukua kombe. Kwa hiyo utaona kwamba huu ubora huo unatafutwa kila baada ya miaka mingi sana. Kwa hiyo Yanga ni klabu bora kwa sasa Afrika, ni klabu ambayo imeonyesha ubora ambao vilabu vingine vyote vinatamani. Yanga ana nafasi ya kwenda kutoa taji pia, lakini ukipiga mahesabu baina ya Yanga na klabu anaokutana nayo unaona kuna ugumu wa namna fulani. Ukiangalia ratiba namna ilivyopangwa, pia Yanga anaanzia home, ni kitu kigumu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini USM Alger ana nafasi kubwa sana ya kutoa taji, japokuwa pia haimnyimi Yanga uwezo wa kutoa taji. Zilishachezwa fainali nyingi sana, wakatabiriwa vilabu vingi sana vitachukua kombe, lakini baadaye matokeo yanakuja kuwa tofauti. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Yanga ijapokuwa hawajapita njia ngumu sana kuifikia fainali, lakini walikopita pia wamekomaa, kwa sababu wao hawajajipangia kucheza na zile timu. Wao wamepangiwa, hawakuamka asubuhi kusema kama sisi tutacheza na Rivers, sisi tutacheza na Marumo. Hapana, ni njia ambazo CAF ndo waliowapangia. Kwa hiyo naweza kudiriki kusema kwamba wamejipanga, wamefanya vizuri na wanayo nafasi ya kuchukua kombe, lakini ukipima kwenye vilabu viwili utapata majawabu kwamba USM Alger pengine hata Yanga Afrika wenyewe walikuwa wanatamani sana wacheze fainali na ASEC Mimosas, kwa sababu kwao ingekuwa na nafasi zaidi ukilinganisha na hii nafasi ambayo wameipata kucheza na USM Alger. Kwa hiyo nawapa nafasi Yanga, nawapa nafasi USM Alger, lakini ukiniambia nani ana nafasi kubwa, nitampa nafasi kubwa USM Alger.
Yanga kufika fainali unahisi ni bahati mbaya au ni mpangilio ambao umeiandaa?
Naweza nikasema ni bahati mbaya. Bahati mbaya kwa sababu hata wao hawakuwa na hayo malengo. Yanga kufika fainali ni bahati mbaya kwa sababu hata wao hawakuwa na hayo malengo. Wangekuwa na hayo malengo tungesema ni mipango, lakini wao wenyewe hawakuwa na malengo ya kufika fainali. Kwa hiyo naweza kudiriki kusema kwamba Yanga kufika fainali ni bahati mbaya. Bahati mbaya kwa nini? Kwa sababu hata wao kipindi wanaanza hawakuwa na malengo ya kucheza hatua ya fainali. Malengo yao yalikuwa ni hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, wakafeli. Wakaja kwenye kombe hili, malengo yao yalikuwa ni robo fainali kama sio nusu fainali. Lakini imekuwa tu zali njia ambazo wanapita, Mungu kama anawabariki kwamba utakutana na huyu, utakutana na huyu, mwisho wa siku wanafika fainali. Kwa hiyo hawakuwa na malengo ya kucheza fainali, lakini wamecheza fainali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni njia ambayo ni ya bahati kwa namna moja ama nyingine.
Moja ya vitu ambavyo Yanga wamefanya vikubwa sana ni pamoja na kuweza kumfunga nje ndani TP Englebert Mazembe, kuweza kumfunga nje ndani Marumo Gallants, sambamba na kuweza kutoa suluhu kwenye uwanja wa Real Bamako. Washabiki, wapenzi na wanachama wengi wa klabu ya Yanga wanaamini wana kikosi kipana, wana kikosi ambacho kinaweza kikaifikisha Yanga popote, hasa zaidi wana wachezaji ambao wanaweza kuyafanya makubwa, kina Stephane Aziz Ki, kina Yannick Bangala, na wachezaji ambao wameshafanya makubwa huko walipotoka, kina Khalid Aucho. Kwa quality ambazo walizokuwa nazo, huwezi kuhisi kwamba kama kuna 2% kuna 80 na 20, 80 wanatakiwa wachukue Yanga, kwamba Yanga wanatoa kombe.
Hapana. Hapana, siwezi kuwapa Yanga 80%. Yanga nitawapa 49, USM Alger nitawapa 51. Kwa sababu USM Alger wana experience na wana uhitaji mkubwa sana. Wote wana uhitaji, lakini wana experience, wana uhitaji na tayari wameshacheza michuano hii hatua nyingi sana, ikiwemo hatua ya fainali tayari wameshacheza. Yanga wao ni wageni katika hizi hatua, kuanzia hatua ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali, wao ni wageni. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na watu ambao tayari wamecheza hatua ya fainali. Kama utakumbuka vizuri, fainali ya USM Alger kama sijasahau alicheza na TP Mazembe. Kombe alichukua Mazembe. Nadhani ni Watanzania wa kwanza kabisa kuvaa medali ya kombe la CAF. Ilikuwa ni baada ya Mazembe kutoa taji Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuvaa medali. Kwa hiyo USM Alger wana experience tayari ya kwenda kucheza hii michuano. Wana uchu na wanatamani sana kutoa hili taji. Yanga Afrika ni wageni huku, hawakuwa na malengo. Pengine hata hii nusu fainali mashabiki wa Yanga hawana deni na Yanga Afrika, kwa sababu walichokifanya wachezaji wa Yanga Afrika ni juu ya malengo ambayo wamejiwekea kama klabu.
Nane tayari hiyo. Nane tayari hiyo. 9. Asa mama umevuka hivyo. Ndio wataka nani tu hapo?
Funga.
Yes, ni maoni hayo kuhusiana na nafasi ya Yanga kwenye fainali, Yanga dhidi ya USM Alger. Mchambuzi ameongea yale ambayo anahisi kwa upande wake ni sahihi. Nafasi ya Yanga ameainisha nafasi ya Yanga ipi na nafasi ya USM Alger ni ipi. Na wewe mfuatiliaji wa YouTube, mtazamaji, una nafasi ya kuweza kuongea lolote kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Wewe unaonaje, Yanga anaweza akapata ushindi mbele ya USM Alger ama lolote linaweza likatokea? Tuambie kwenye comment. Kwanza tuambie unatazama YouTube channel yetu kutokea maeneo gani, alafu tuambie unaionaje, nani ambaye unampa nafasi kubwa kuweza kuchukua ushindi. Mwisho kabisa nikusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video ya kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.